Leo tutaangazia juu ya namna ambavyo tunaweza kusafisha voko zetu zikabaki na hali nzuri. Mara nyingine tunakuwa katika mazingira ambayo yanatuingizia kelele fulani, background noises ambazo hazihitajiki kwenye voko zetu. Sasa zinakwenda kukera ile sauti yetu, na mwisho wa siku huwa tunakuwa na uhitaji wa kuziondoa ili sauti zetu zibaki katika usikivu mzuri ambao utatupa matokeo chanya katika kile ambacho tunakifanya. Sasa ni kwa namna gani ambavyo tunaweza kuepukana na changamoto hii? Jambo la kwanza, zingatia sana eneo ambalo wewe unafanyia kazi yako, kwa maana chumba cha kurekodia. Unaporekodia hakikisha kwamba umezima feni, kama umewasha AC, chumba chako kama kina AC, umezima AC. Lakini mara nyingine unaweza ukakutana na huo muungurumo kutokana na ubora wa mic ambayo unaitumia. Yawezekana ikawa na hiyo changamoto, au kompyuta yako ikawa ina ule muungurumo wa feni. Kuna kompyuta zingine zinaunguruma kwa nguvu kiasi cha kwamba inaenda kudetect pale kwenye mic. Kwa wakati unazungumza na ule uchafu na wenyewe unaingia. Sasa mwisho wa siku utakuta sauti yako inakuwa na hizo background fulani hivi. Kitu kingine pia, wakati wa kurekodi, ile feda yako ya kuongeza gain, sawa, au knob ya kuongeza gain kwenye sound card wakati wa kurekodi ambayo inakulimit sauti yako ingie katika kiwango gani, hakikisha kwamba huipandishi juu sana, yani uingize mawevu makubwa. Sio mchongo. Kama ambavyo nilitangulia kusema kwenye video ambayo ilipita hapo siku za nyuma, ni kwamba rekodi sauti zako zingie katika viwango vya kawaida tu, kama ambavyo unaiona hii ya kwangu, yani haijajaa mawevu mpaka huku juu, kwa sababu nina plugins mbalimbali ambazo zitaniwezesha kuinua sauti yangu, lakini pia baadaye niko na nafasi ya kufanya mastering ambayo itanipa ukubwa wa sauti ambayo ninaihitajia. Kuna hii sauti hapa, ukiangalia hii sauti ni kama vile haina uchafu ukitazama hivi, lakini inayo uchafu ukisikiliza kipande hiki tu. Labda nikuwekee kipande hiki tu, sikiliza kwa makini. Na kama huna headphone inaweza ikawa ni changamoto kidogo kuzisikia hapa, lakini hichi kipande kiuhalisia huo uchafu upo. Sasa labda tufanye kitu kimoja, nifanye kuongeza gain ili tuone. Naongeza gain ile kama wengi ambavyo tunaongeza sasa kwa kuboost hapa, sawa eh? Ili tuone vizuri. Na play. Nasikia ukiwa na earphone utakuwa unausikia huo uchafu, na hapa hauonekani kwa nguvu sana kwa sababu nilijitahidi kudhibiti wakati wa kurekodi. Nilirekodi katika gain ndogo, lakini nilizima kila kitu. Lakini nikupe tu mwongozo namna ambavyo utaweza kutreat hiyo changamoto itakapokukuta katika voko yako. Jambo la kwanza utakalolifanya ni hii ndio sauti yetu, sawa? It means kama hapa pana sound hizo background noise, hizo kelele, ina maana hizo kelele kwenye hizi voko zetu zitakuwa zimefichwa na hizi voko. Tukiplay kwenye voko hatuwezi kuzisikia.
Mikoa ya Katavi na Tabora, mikoa ya Mbeya, Songwe, Rukwa na Njombe, mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua.
Umeona, kwenye voko hatuwezi kuzisikia kwa ukubwa huo kutokana na aidha uhaba wa vifaa ambavyo tunatumia. Tutakuwa tunatumia speaker za kawaida, wengine masabufa na nini, lakini kwa yule ambaye anatumia headphone ambazo ni mithili ya monitor speaker, basi ni rahisi kuzisikia hizo sauti, japo ni kwa chini sana, kwa sababu zitakuwa zimefunikwa zaidi na voko yetu. Kwa hiyo sisi tunachotaka ni kuondosha hata hicho kiasi kidogo cha hizo voko ambazo ni uchafu ambao umeingia katika sauti yetu ya msingi. Kwa hivyo tutakachokifanya ni kucapture eneo dogo sehemu ya ambayo imeingia uchafu. Kwa mfano hapa ni sehemu ambayo iko plain, ambayo haina sauti yoyote, sawa? Kwa sisi tunachokifanya tunakwenda kucapture eneo dogo. Kwa inawezekana labda ni hapa katikati, umeona, au ni huko. Kwa tutakachokifanya sisi tuta highlight kipande kidogo, umeona, ambacho kitakuwa kimecontain huo uchafu, kisha tuta right click, kisha tuta capture noise reduction profile. Tunaona hapo, afu tuta click.
Ikikuletea hivi maana yake kwamba umecapture eneo dogo ambalo uchafu wake upo kidogo sana. Kwa hiyo unaweza uka expand more. Sawa, uka right click uka capture, imekubali. Umeona mstari wa blue ule umepita hapo, imekubali. So takachokifanya tutaibana kama hivi ili tuione yote kwa ukubwa, kisha tutashika control A au uta double click, yani ku highlight vocal nzima. Sasa umeona kile kitendo chokifanya pale ku capture ni kama mgonjwa ambaye anasumbuliwa na malaria, kisha anakwenda maabara. Anapokwenda maabara anachukuliwa kipande kidogo cha damu kama sample, ambayo kupitia hiyo damu sasa ndio inakwenda kuangaliwa namna ambavyo imeathirika ili kubaini tatizo ambalo lipo kwa muhusika, au haja ndogo au kitu kingine ambacho kinachukuliwa kama sample maabara. Ndicho ambacho tumekifanya. Kwa hiyo tumecapture eneo dogo la uchafu ambao umecontain kwenye vocal yetu yote, kisha tuna highlight vocal nzima. Lengo ni kusafisha sasa vocal nzima. Sijui tunaelewana vizuri hapo. Kwa hiyo mara baada ya ku highlight vocal nzima hivi, utakachokifanya utakuja hapa kwenye effect, kisha noise reduction, kisha utakuja kwenye noise reduction, utakliki hapo. Umeshaona? Ukikliki hapo itafunguka hii box. Kuna hii preview. Hii preview inakuwezesha wewe kusikiliza vocal yako kabla hujaichakata hivi.
Mikoa ya Katavi na Tabora.
Sasa kuna hii hapa fader ambayo yenye namba. Hii ni setting ya viwango ama kiwango ambacho unataka hiyo effect yako ifanye kazi kwa namna gani. Kwa hiyo inawezekana vocal yako ni safi sana, umeona, hata ikifika mpaka huko haina noma. Lakini inawezekana vifaa vyako ulivyorekodia ni duni, ikifika mpaka 100 huku inasafisha mpaka inaharibu sasa ubora wa sauti yako. Kwa hiyo utakachokifanya wewe utakuwa una preview hapa, kisha utakuwa unarudisha taratibu taratibu huku unasikiliza, ambapo utaona sasa inasikika vizuri sauti yako na uchafu pia hausikiki, utaachia hapo kisha utapiga okay. Sasa yangu mimi haina noma, iko vizuri tu. Kwa hiyo naachia 100, nitapiga zangu okay. Umeona hapo mambo fresh kabisa, hamna changamoto yoyote, kwamba hata nikiplay siwezi kusikia tena ule uchafu.
Mikoa ya Katavi na Tabora, mikoa ya Mbeya, Songwe.
Hiyo ni moja, lakini ya pili unakuja hapa kisha utakuja kwenye VST, alafu kuna plugin moja inaitwa NS1 Stereo, hii hapa. Ukikliki hapa, hii kwa kawaida huwa inakuwa hapa. Kwa hapo una preview, kisha unaangalia kiwango cha usafishaji wa sauti yako. Kwa hiyo una preview alafu unapandisha hapa kupata level sawa. Level salama zaidi kuanzia 0 mpaka 10 hapa. Ukiendelea huku juu sauti inaweza ikawa inapoteza ubora wake. Kwa mfano preview hapa.
Mikoa ya Katavi na Tabora, mikoa ya Mbeya, Songwe, Rukwa na Njombe, mikoa ya Kagera.
Kwangu mimi hapa inanipa matokeo mazuri tu. Nikipiga okay, umeona hii ni kali zaidi, imeondoa hata ile nukta, yani starting point ya hapa, ile nukta ile haipo, imeondoshwa kabisa ile. Kama umeiona, umeona, kwa ni control zaidi kuirudisha. Hii hapa, umeona? Mara baada ya kuapply hii sasa, observe vizuri hapo, utaona, utagundua hiyo kitu. Pap, kipiga okay. Umeona? Ina maana ule uchafu ambao ulikuwepo humu ndani wote umeondoshwa, inabaki vocal kama vocal. Sijui tunaelewa.
Mikoa ya Katavi na Tabora, mikoa ya Mbeya.
Kwa hatua itakayofuata ni kuondosha gap ambazo hazina kazi kama hivyo, umeona? Kwa hiyo hapo unakuwa umefaulu ama umefanikiwa kusafisha vocal yako, inakuwa safi kwa ajili ya kuendelea na program zingine. Nadhani mpaka hapo kuna kitu utakuwa umekipata. Kikubwa zaidi ni kuendelea kufanyia mazoezi zaidi ili kuboresha masikio yako, usikivu wako, ili upate kitu kizuri katika hayo mazingira. Unaweza ukafanya hivi katika vocal yako yoyote, lakini hakikisha unapo capture noise pale, capture eneo dogo dogo, yani kama hivi kidogo, alafu una capture. Ukiona imekugomea una expand hii pap, una capture tena mpaka uipate. Usichukue tu ile eneo kubwa ghafla tu vu, unaweza ukachukua kubwa hivi afu baadaye likaharibu sauti yako nzima. Wewe chukua kidogo kidogo, itakapokubali hapo highlight vocal yako nzima, alafu malizia process kama ambavyo nimekuelekeza. Ila tu hii process ya kucapture noise reduction, alafu kisha una highlight sauti yote, unakuja hapa kwenye noise, alafu ukamalizia na hii hapa.
Hii ni plug ambayo iko ndani ya software yenyewe, lakini hii hapa VST alafu NS1, hii ni plug ambayo ipo kwenye bando inayoitwa Waves. Yaani jitahidi sana uwe nayo kwa wewe ambaye unafanya issue za uhariri wa sauti, kwa sababu Waves ziko advanced, wameongeza plug ambazo ni za nje, sio za kwenye hii software ya Adobe. Kwa hiyo wale ambao wanatumia Cubase wanafanya nini? Wanatumia hizi Waves. Watu ambao wanafanya masuala ya music producers wote wanatumia hizi Waves, zina matokeo chanya sana. Yaani yapo mengi mazuri mtakuja kuyaona huko ambayo hawezi kupatikana kwenye software kama software, ila uwe na plug ya nje. Kwa hiyo jitahidi sana uwe nayo hiyo software. Kwa wale ambao wanahitaji wanaweza wakanicheki kupitia namba yangu kwenye description hapo kwenye channel yangu utaiona. Sawa sawa, eh? Shukran.